Jimbo la Kinondoni kazi inaendelea. Leo tupo kata ya Tandale kuja katika semina ya kuwawezesha kina mama 50. Ni hatua ya pili hii ya Mheshimiwa mbunge Tarimba Abbas kuwawezesha kina mama 500 katika kata 10 za jimbo la Kinondoni, ambao kila kata wakina mama watatoka 50 50 na atawawezesha shilingi 50,000 50,000 wajasiriamali wa kina mama wale wali ya chini kabisa. Ameamua kuwashika mkono. Lakini tuna balozi wetu na nguli wa sanaa, ni mwimbaji mashuhuri hapa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, na amewatoa wasanii wengi kweli kweli. Sasa leo hii mara ya pili sasa amekuja kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge katika hizi hatua zake za kuwasaidia kina mama. Habari yako?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu, msanii wa Bongo Flava Tanzania. Tupo sambamba na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba katika swala zima la uwezeshaji, kuwezesha wakina mama mitaji ambao hawana uwezo wa kuweza kujiendeleza katika biashara zao ndogo ndogo. Kwa namuunga mkono mheshimiwa na nampa pongezi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa mawazo mapya kuwasaidia zaidi mama zetu, kwa sababu mama zetu ndio kila kitu. Maanake wakihangaika na wakihangaika na sisi tunapata tabu tunavyoona wanavyohangaika. Kubwa zaidi nachoweza kusema wakina mama pia waweze kumshika mheshimiwa kwa kufanyia vizuri kile kitu kidogo ambacho wanachopewa na mheshimiwa, ili kizae mara mbili yake au mara tatu yake. Ina maana wakithamini, ili hata siku mheshimiwa anaporudi kuja kuuliza pesa yangu umeifanyia nini, basi jambo lionekane. Ina maana ule mtaji unaogewa uwe na chanya yake pia ipatikane, sio kuna hasi tu. Kwa hiyo pesa wazitumie vizuri, wasiende kupeleka kwenye mambo ya madera, mara huyu kamkopesha mwenzie hivi na nini. Wajiangalie wao na maisha yao jinsi wanavyoishi, kama mheshimiwa jinsi alivyoangalia wamama wote wana changamoto moja mbili tatu, ndio maana ameweza kuja na tukio kama hilo. Yeah.
Kwako wewe unamzungumzaje Mheshimiwa Tarimba kwa namna bora alivyowasaidia kina mama ama kuwashika mkono katika kuwaongezea nguvu walau katika kujikimu katika biashara zao ndogo ndogo?
Mi kwanza namuona ni mtu makini sana, mwenye mawazo ya ndani kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo anajua mwanamke anapitia tabu gani, anajua mwanamke anapitia shida gani, na ndio maana ameweza kuja na project kama hiyo ya kuwezesha wakina mama.
Kina mama.
Kwa hiyo mimi namuombea Mungu ampe maisha marefu, namuombea Mungu azidi kubuni vitu vingi vingi vingi, azidi kuwasaidia wakina mama ili wakuamuke katika janga ambalo linalowasumbua kila leo kila siku. Yeah.
Sawa sawa. Na kingine, je, una zawadi yoyote umemwandalia mheshimiwa kwa sababu wewe ni nguli wa sanaa?
Kwa upande wangu, kwa tasnia yangu na kipaji changu, zawadi ipo na nimeanza kuingia studio ni kutengeneza wimbo wa mheshimiwa
Sema kweli.
kwa kile alichokifanya kipindi chote akiwa mheshimiwa mbunge katika jimbo la Kinondoni na kuyazungumzia yale aliyoyafanya, aliyotekeleza ndani ya ilani ya chama.
Haya, huku tunamalizia, mbunge kashakuja. Wape ladha yako kidogo.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo, mweleze nampenda, nyota na ing'ae kwako we na kuombea, ya kama hivyo.
Jamani, tusubiri kwa hamu nyimbo ya mheshimiwa mbunge, maana msanii amesema amemuimbia tangu alivyoanza ubunge mpaka sasa hivi. Tutayaona mengi kupitia kwake. Asante.